Mambo ni mengi, muda ni mchache, naweza nikasema hivyo kutokana na vile ambavyo mambo yamekuwa yakikimbia kwelikweli. Dirisha la usajili lilionekana kama ni muda mrefu, lakini hivi sasa ni kama muda unakatika, watu hawaelewi nini ambacho kinaendelea. Baadhi ya klabu zikijiimarisha zaidi kusajili nyota ambao wanaona watakwenda kuwa msaada, lakini wengine wakiona tayari tumekwisha kumaliza na tunaendelea na pre-season. Simba ipo Turuki kule ikiendelea kucheza mechi zake za kirafiki. Young Africans iko Dar es Salaam, Avic Town, lakini pia Namungo, KMC, Azam FC wakiwa Tunisia, Singida Fountain Gate FC wakiwa Arusha kule, wakiwa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya msimu wa 2023-24. Na uzuri pia draw ambayo imechezeshwa pale kwenye makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwa maana ya CAF. Tumeshuhudia ligi ya mabingwa, nani anakwenda kukutana na nani kwenye hatua ipi, kombe la shirikisho nani anakwenda kukutana na nani kwenye hatua ipi. Uzuri bana, anakwambia yeye ni shabiki, lakini lazima uongeze neno pale mbele kwamba ni shabiki mchambuzi. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi kweli kweli ya kimichezo, nitakujuza. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nikwambie kwanza habari njema za Bob Park Latest Movies and Series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio Survey mkabala na Mlimani City, Dodoma na Mwanza. Wafuate huko ukitaka movie pamoja na series mpya alafu kali, yani ukikaa weekend nyumbani au ukikaa kama una kazi unapita pale kwenye Bob Park Latest Movies and Series. Lakini pia Silent Ocean Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania kwa siku chache. Mzigo ulioagiza ndio ambao utakufikia. Sitakuwa na tabia nzuri kama sitakwambia habari za K4S Security. Hawa bana ni mabingwa kweli kweli wa ulinzi. Ukitaka ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa chochote kile, wasiliana na K4S Security. Wafuate kwenye mitandao ya kijamii, wanapatikana at K4S Security. Dr. Mohammed Hamis ndiyo jina lake, sisi tunamuita shabiki mchambuzi. Hili jina bana, kama ulikuwa ujui, alipewa na senior commentator wa Azam TV, lakini pia mkurugenzi wa Mpenja TV Baraka Addison Mpenja Mwamba wa Malila ndo alisemaga bwana, ukikutana na Dr. Mohammed Hamis mwiteni shabiki mchambuzi, yule jamaa anachambua.
Yeah, wow, Baraka Mpenja ndio aliibua jina hili nami nikalipokea kwa mikono miwili, na from there nikajinasibisha kwa jina hili kwamba mimi ndio shabiki mchambuzi, yani ni shabiki ambaye ninajua kuchambua mpira, ambaye ninajua kwa nini Simba leo imefungwa goli 2 labda maybe na team X, kwa nini tumeshinda goli 5 au kwa nini tumeshinda goli 7 na Horoya Club Athletic, tactical, technical wise nini kimepelekea mpaka tukapata ushindi ndani ya pitch. Ndio tofauti iliyopo kati ya mimi shabiki huyu mchambuzi na mashabiki wengine wa mpira ambao otherwise unaweza kuwaambia kwa nini pale tumefungwa, atasema kocha bana hajui kupanga kikosi, unaelewa vizuri, au kocha si nini. Lakini mimi imekuwa tofauti na mashabiki wengine ambao wanaoshabikia mpira huu wa miguu. Naelewa leo tukitoka tumefungwa, najua kwa nini tumefungwa. Leo tukitoka tumeshinda, najua kwa nini tumeshinda. Au tukipata ushindi kwa magoli machache, najua sababu nini mpaka tumepelekea kupata ushindi wa magoli machache. Kwa hiyo nimshukuru Baraka Mpenja, senior commentator wa Tanzania hapa pale Azam, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa Mpenja TV, na Mpenja mmekuwa mkitaradadi sasa hivi inakwenda viral kwenye swala zima la soka NBC Tanzania bara. Kwa kweli mnajitahidi, mnafanya tuseme mnaridi, mmejitahidi kwa nafasi kubwa sana kutuhabarisha umma. Sisi waraji wa huduma yenu tunajua. Yeah, kwa hiyo hapa tuko sehemu salama, na leo exclusive, tunasema ni exclusive interview ya mara ya kwanza kwenye jambo hili, nimekuja kuanzia hapa Mpenja TV.
Una balana, mimi nimeshtuka sana wakati unaingia pale unakuja na kitu fulani, nikasema amebeba nini Dr. Mohammed leo? Kumbe ndani kuna ubao.
Hii inaitwa tactical board. Inaitwa tactical board, ni mfumo au ni device ambayo inatumika na wachambuzi wakubwa sana duniani kama kina Gary Neville, kina Rio Ferdinand kuchambua soka on pitch. Kile ambacho kinafanyika kwenye uwanja wa miguu, ndani ya uwanja ndio kinaelezewa hapa kwa weledi mkubwa sana. Kwa hiyo ni rahisi mtu kukuelewa kwa kutumia device hii ambayo imesheheni taaluma na weledi wa hali ya juu sana kuhusiana na mpira wa miguu, kumuelewesha mtu ambaye hajawahi kucheza mpira mguu hata siku moja, ambaye labda maybe ajinasibu yeye ni mshabiki wa Simba au ni mshabiki wa Yanga au klabu chochote duniani. Kwa kumuelezea kupitia device hii inakuwa ni rahisi kukuelewa, kwa sababu kuna watu wengine anaweza katoka uwanjani asijue Chama anacheza namba ngapi, lakini akalaumu kwa nini tumekosa ubingwa au kwa nini tumekosa ushindi. Lakini ukimwambia Chama anacheza namba ngapi akwambii, lakini ukimwambia Shabalala anacheza namba ngapi hawezi kukwambia. Mtu mwingine ukimwambia nipangie kikosi cha Simba, wewe ni mshabiki wa Simba, pangie kikosi cha Simba, anakuambia mimi. Ukimwambia ni mchezaji, kuna clip moja itembea, kuna mtu aliuliza wewe unashabikia wapi? Nashabikia Yanga. Ah, wewe ni mpenzi wa Yanga. Hebu mchezaji wako pendwa pale, anasema TP Mazembe, unaelewa maana yake nini? Unakuwa ni mpenzi wa kitu ambacho ukijui. Yeah, kwa hiyo hii inakusaidia wewe kujua Shabalala anacheza namba ngapi, majukumu yake, namna gani anatakiwa afanye kwenye uwanja wa mpira wa miguu, then timu iweze kupata matokeo. Na maana mimi nimekuja kitofauti this time around, nimekuja na hii tactical board ambayo nitakuwa nikiitumia kueleza watu nini kimeisibu mechi ya leo. Vilabu vyote ambavyo vitacheza mpira wa miguu mechi 30 vitakuwa vinaelezewa hapa kwa weledi, NBC Premier League, lakini Azam Sports Federation Cup pamoja na michuano ya kimataifa, maana yake CAF Champions League, African Super League pamoja na ile tunasema kombe la shirikisho.
Sawa, bila kupoteza wakati Dr. Mohamed, nadhani hiki ni kikosi cha Simba hiki. Kuna nyota mbalimbali ambao wamekuwa ni maingizo mapya. Kuna wale ambao tayari wana Simba wanajua, lakini pia wadau wa soka kutoka hapa Tanzania na duniani wanaelewa namna ambavyo wanacheza. Haya maingizo mapya ndio nataka ambayo tupite nayo sana. Luis Jose Miquissone aliwahi kupita, lakini anakuja na kukutana na kikosi kwa namna fulani kimebadilika. Tuambie namna ambavyo Luis Jose Miquissone anaweza kuingia kwenye kikosi cha Simba, namna ambavyo Che Fondoh Malone anaweza kucheza kwenye kikosi cha Simba, namna ambavyo Aubin Kramo anaweza kucheza kwenye kikosi cha Simba, namna ambavyo Willy Essomba Onana anaweza kuanza kwenye kikosi cha Simba, bila kusahau Shabani Idi Chilunda na wengine ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Simba wanaingia ingia vipi kwenye first 11 ya kocha Robertinho?
Sasa ukija kuangalia kutokana na upana wa kikosi ambacho Simba Sports Club saizi kimesheheni, na ndio ilikuwa kelele ya wanachama na mashabiki wa Simba kutoka kwenye kikosi kifinyu kije kuwa kikosi kipana ambacho kimesheheni mastaa wengi kwa kila namba ambayo wanahudumu uwanjani. Wao tumepata maingizo ambayo wamemmention hapo juu. Nini kocha Robertinho anakwenda kukifanya? Atanufaika na mifumo zaidi ya 4 mpaka 5 kwenye kila opponent ambaye atakutana nao. Mifumo hiyo itatokana na aina ya opponent atakutana naye kutokana na maingizo haya mapya ambayo amekuja. Kwa mfano, mfumo ambao huwa ni mama kwa Robertinho huwa ni mfumo wa 4-2-3-1.
4-2-3-1 kwa maana
Yaani ni mfumo wa 4 4 2 3 1. Huu ni mfumo ambao unampa option ya kuanza na viungo wa wakabaji wawili, maana yake tu tunasema ni double pivot, viungo wawili. Sasa kuna viungo wawili wakabaji wa Simba sasa hizi tuna ingizo jipya. Kuna mtu anaitwa Fabrice Luamba Ngoma, lakini kuna mtu anaitwa Abdalla Hamis, huyu Mtanzania ambaye alikuwa anacheza kule Uganda na baadaye alicheza Botswana, then amesajiliwa dirisha hili kubwa. Then pale tuna Sadio Kanouté yuko pale pamoja na Mzamiru Yassin. Kwa kuna wachezaji wanne pale ambako wanahudumu kwenye hili eneo ambalo ni hili hapa. Unapozungumzia defensive midfielder ni eneo hili hapa la chini. Na maana yake ni mstari wa kwanza wa ulinzi kwenye uwanja wa timu husika. Kwa hiyo mwalimu akitumia mfumo wa 4-2-3-1, maana yake 4 2 4 2 4 2 3 1, maana yake nyuma atakuwa na backline 4, mabeki wanne kama kawaida, ambaye atakuwepo huku namba 2 atakuwepo hapa chini, ambaye atakuwa ni obvious ni Baba Esther, show me the way, Shomari Kapombe hapa namba 2 kwenye eneo hili la namba 2. Alafu huku juu kwenye eneo la namba 3 hapa atakuwepo Mohamed Hussein Shabalala wa jina huyu. Then hapa ataingia Che Fondoh Malone ambao ni ingizo jipya kama ambavyo umeniambia niweze kuelezea ataingiaje kwenye mfumo, kwa sababu aliyekuwepo ambaye ni Joash Onyango na Mohamed Ouattara tayari washapewa mkono wa kwaheri na Simba Sports Club. Kwa hiyo eneo hili atahudumu Che Fondoh Malone. Huyu ni MVP kutoka kule ligi ya Kameruni akiwa na Coton Sport cha pale Kameruni. Then namba 5 au Kilaka atakuwepo kwenye mpira wake au mwenye eneo lake, tunasema ni Henock Varane Baka. Unaona Henock Inonga ndo atakuwa anahudumu eneo hili. Then kwenye eneo la juu mwalimu ataopt kama anacheza na Young African kwenye finali ya ngao ya jamii pale Mkwakwani Tanga, ina maana taanza na Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice atakuwa hapa namba 6, then Mzamiru atakuwa hapa namba 8 kwenye eneo la kiungo katikati. Then juu yake watarudi chini watu watatu kutengeneza ile 3 ya eneo la ushambuliaji ambao 11 huku nitakuwa na Jose Luis Miquissone. Then hapa Nitakuwepo na mtu kama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, na huku mwisho kabisa kwenye namba 7 naweza kumweka mtu kama Willy Essomba Onana ambaye pia anaweza kaakti kama orthodox wing au inverted wing. Maana yake Willy Essomba Onana atumia mguu wa kushoto na mweka mguu wa kulia, anakuwa ni inverted wing. Ina maana mtu anaweza kudribble kwa kutumia mguu wa kushoto wakati anahudumia kuna eneo la namba 7 ya kulia. Kwa hiyo atakuwa anafanya transition to attacking kupitia kwenye eneo la flank kuja huku. Akifika hapa katikati kwenye one phase ya uwanja wa opponent ambaye ni Yanga, haendi mbele zaidi huku mbele, isipokuwa atakuwa anaingia katikati kwenye inner half space. Yeye kuingia hapa kunampa option nyingi kwa huyu ambaye ni Jimmy Otos Harald Baleke kusogea kwenye eneo hili hapa mbele, lakini pia huyu Chama atakuwa ameshasogea kwenye eneo la 14 zone, eneo ambalo ni hatari kwenye eneo la mpinzani. Then Luis Jose Miquissone naye pia atakuwa amesogea huku juu, pamoja na hawa wote watakuwa wamepanda hapa juu, watakuwa watu zaidi ya watano kwenye box au kwenye eneo la hatari la mpinzani. Kwa hiyo rahisi kwa huyu Willy Essomba Onana kupiga cross hapa au kupiga penetrative pass hapa katikati imfikie Baleke au Chama na hatimaye aweze kuiconvert kwenda kuwa goli. Hiyo ni option ya kwanza. Then hawa back four nao pia watakuwa wamesogea paka kwenye mstari wa katikati. Shabalala atapanda, Mohamed Hussein atapanda, watakuwa wengi. Kwa hiyo watakuwa mashambulizi yatakuwa ni nusu uwanja. Watakuwa wanaishambulia lango wakiwa nusu ya uwanja. Kwa hiyo zaidi ya watu 7 watakuwa kwenye eneo la 14 zone la mpinzani, then watu wanne watakuwa kwenye eneo la ulinzi wa katikati kuimarisha ngome ya ulinzi la huyu Jefferson Luiz isishambuliwe. Then Jefferson Luiz atasogea na yeye atapanda paka hapa juu ya D kusubiria mipira ambayo itakuwa imekufa aweze kuichukua kirahisi. Hiyo ni option ya kwanza, kumuingiza Willy Essomba Onana na kumtumia Che Fondoh Malone pamoja na Luis Jose Miquissone ambaye pia kwenye shape hiyo hiyo wanakuofa unapofanya build up. Maana yake build up maana yake ni kuanza mashambulizi kwenye eneo lako, kwa sababu una mchezaji kama huyu Jefferson Luiz, faida yake kubwa huyu Mbrazil, ndio maana Robertinho akawa amemappoint aweze kuja kwenye kosti ya Simba kwa sababu ana uwezo kubwa sana kufanya build up. Build up maana yake ni kuanzisha mashambulizi wakati mnafanya transition to attack. Maana yake badala ya mpira kupigwa na Shomari Kapombe huyu namba 2 upigwe mbele au uanze na Che Fondoh Malone au Enoki Noka Baka, utaanza na golikipa. Maana yake hawa watapanda, watakuja kwenye eneo la mbele zaidi, wataongeza concentration kwenye eneo la ushambuliaji, wakatapanda paka kwenye mstari wa katikati, alafu huyu golikipa atasogea na mpira paka kwenye D. Kwa ataopt kupiga hapa, apige huku juu kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior au apige hapa kulia kwa Shomari Kapombe, show me the way, unanielewa? Au aanze hapa katikati kwa Henock Varane au acheze hapa kwa huyu Che Fondoh Malone. Kwa mmoja wapo hapa anaweza kumwanzia, tayari atakuwa unaona ni zaidi ya nusu ya uwanja umeshaimeza ya sehemu ya mpinzani wako. Kwa hiyo concentration inakuwa ni kubwa na unakuwa na wachezaji wengi ambao wameingia kwenye eneo la nani? La mpinzani wako. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufanya counter attack, counter to press, lakini kufanya chance creation ambazo obvious hawa wachezaji wako wote, viungo washambuliaji, viungo wa chini defensive, watakuwa wamepanda kwenye eneo la mpinzani na hatimaye wakiupata mpira ni rahisi kuchukua na kutengeneza nafasi ambazo zipo na kuziconvert kwenda kwenye magoli. Kwa hiyo ni mzuri kwa kufanya build up kwa sababu anatumia miguu yote ya mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Kama kile ambacho alikuwa anakifanya Djigui Diarra msimu uliopita, yes, huyu ndicho anacho zaidi ya mara 10 pale.
Huyo Jefferson Luiz
Huyo Jefferson Luiz ambapo anapoingia hapo. Kwa hiyo ni faida kama atapigwa pasi huku, huyu Shabalala rahisi kutembea kwenye eneo la flank, maana eneo la huku juu la kushoto kukimbiza mpira. Wakati huo Luis Jose Miquissone hakai hapa kwa natural position, maana yake atakuja ndani, ataingia hapa ndani ya kuongeza watu ambao wako kwenye box hapa zeni, na huyu ataingia, atakuwa hapa. Kwa cross itakayopigwa kutokea hapa na Mohamed Hussein, whether ni cross ya curve au ni pasi hapa katikati, inaweza kukutana na mchezaji yote wa aina hapo, kuanzia namba 6, namba 8, namba 9, namba 10, namba 11 na namba 7 ambao ni Wilson Onana, na hatimaye kwa sababu anaikaribia lango la goli na kuweza kufanyaje kushuti na kuzaa magoli. Hiyo ndio faida ya kuanza na mfumo wa 4-2-3-1. Ni mfumo ambao unakupa option kwamba ukishambuliwa, maana yake kuna transition sasa hauna mpira, maana yake transition to defensive unafanyaje? Unakuwa ni rahisi wewe kugeuka haraka kuja kuilinda lango lako kwa weledi wa hali ya juu, huku mkiwa wengi mko nyuma ya mpira. Maana yake nini? Goalkeeper atarudi hapa haraka kwenye natural position, then hawa back four watarudi haraka kwenye maeneo yao ya kazi rasmi kwa natural position. Then huyu namba 6, namba 8 atakuwa hapa, namba 6 atarudi hapa na namba 8 hapa, then namba 10 Atarudi tena mpaka hapa. Huyu 11 hatokaa huku, atarudi katikati. Na huyu 7 hatokaa huku, atarudi hapa katikati. Alafu mbele mtamwacha mtu mmoja ambaye ni namba 9 wenu, maana yake ni mtu wa mwisho ambaye ni Jimmy Otosi Harandi Bareke au Shabani Hidi Chilunda au John Rafael Boko ambao leo pia amescore kwenye mechi ya kirafiki akicheza kule Uturuki. Kwa hiyo atabaki mmoja wakati timu yao wao na mpira, wataanza kujitawanya kwa wingi, wataanza kucheza shape hii, namba 10 hapa, 5, 2, huyu 3, huyu 4, then 6 atakuwa hapa, namba 8 atakuwa hapa, na namba 7 huku. Wao watakuwa na mpira tayari, na maana wanaanza build up kwenye maeneo yote hapa, aidha waanzie huku au huku au huku au kuja hapa. Wakati huo nyinyi mmekuja kujirungana, una viungo wengi, una viungo watano wa kutosha kwenye eneo la katikati, maana yake watengeneza complexity au complexity block katika eneo la katikati, mid complex block ambayo eneo hili inakuwa ni very solid kupenetrate, maana yake huwezi kupita kirahisi kwa sababu watu watano wako nyuma ya mpira, ambao nyuma yao kuna baki nne, kuna watu wanne tena ambao kwa hiyo watu 9 wako nyuma ya mpira kuzuia, maana yake ni rahisi, ni ngumu kupenetrate kupita hapa katikati kwenda kufanya mashambulizi kwenye timu pinzani. Kwa hiyo the only option ni kupita maeneo ya kushoto, muutanye mpira kushoto au kulia. Nako pia ni sio rahisi kwa sababu kama utapita kushoto au kulia, maana yake huyu atasogea huku, atavutika na huyu atapanda, watakuwa wawili, then huyu atasogea hapa. Kwa hiyo kwenye kukaba ni rahisi kuipoka mipira au interception kitaalamu wanasema. Kwa hiyo hapo sasa timu haina mpira, unaona jinsi inavyokuwa rahisi. Kwa hiyo ukiipoka mpira hapa, kwa sababu kuna mtu mmoja mbele, inapigwa counter attack ndefu, anachukua Jean Otosi Harandi Bareke na hatimaye anascore kwa goli.
Hapo ndo unasema oi bana.
Kamba hiyo.
Niko hapa na Dr. Mohammed Hamisi, shabiki mchambuzi, anatuletea nondo ambazo zimeshiba kweli kweli. Alikuwa anatupitisha namna ambavyo Luis Jose Miquissone pamoja na Che Fondoh Malone wanaweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba na wakapata zile nafasi, namna ambavyo pasi zitapigwa na yote ambayo anafaa. Nikwambie habari za Ujiji Broadcasting Academy, wanapatikana Kigoma mjini, ni chuo kinachotoa kozi za uandishi wa habari. Fomu zinapatikana chuoni, jengo la shirika la nyumba la NHC, ghorofa ya 3. Fika hapo kwa ajili ya kupata fomu yako. Lakini pia sitaondoka hivi hivi, nitakwambia habari za benki ya NBC, mdhamini mkuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hawa wanasema shinda mechi zako kiurahisi, ikiwa ni sehemu ya huduma bora kwa wateja wake. Unataka kujua namna bora ambavyo unaweza kushinda mechi zako kiurahisi? Tembelea tawi lolote la benki ya NBC. Lakini pia jezi za Simba, Yanga, Singida Fountain Gate FC na Mungu wametoa jezi nzuri kweli kweli. Simba pia wanauza kwenye maduka yale ya Vunja Bei. Bana Dr. Mohamed niko naye hapa bado naendelea kuzungumza. Mechi ambayo inafuatwa, sherehe kubwa ambayo inafuatwa kwa upande wa Simba ni Simba Day tarehe 6 Agosti. Zimebaki siku chache kama sio masaa machache hivi, wanasimba wanaona ifiki dhidi ya Power Dynamos ambao kuna asilimia fulani hivi za kukutana nao kwenye ligi ya mabingwa hatua ya pili. Tuambie pia namna ambavyo Simba itajiset vizuri, lakini pia Power Dynamos ambavyo staili yao ya kiuchezaji ikoje, namna ambavyo tutarajie kuona mchezo huo hasa kwenye siku ya Simba Day kabla ya huko kwenye ligi ya mabingwa.
Wao ni mchezo mzuri au ni moment nzuri ambao wana Simba wote duniani, sio hapa tu Tanzania, tunazungumzia duniani. Mimi kuna rafiki zangu wako Chicago Marekani ambao juzi nimewatumia jezi. Kuna rafiki zangu wako pale Missouri, Kansas City, wako ni America USA, juzi nimewatumia jezi pia za Simba. Wanatarajia kufika hapa kwenye tamasha yetu kubwa la Simba Day. Wao tangu viingilio vimetangazwa, wameona tiketi za Platinum tayari ziko sold out, maana yake mwitikio ni positive, maana yake mwitikio ni mkubwa zaidi. Kila mtu ana hamu, anahamasika kutaka kuja kushiriki hili tamasha la kihistoria ambalo linafanyika mara moja tu kwa mwaka na ni tamasha kubwa. Mimi nimefanya ile assessment ya haraka haraka na research yangu nilifanya personal, nimeona kwamba ndio tamasha kubwa kuliko matamasha yote duniani ya kimichezo. Hii tamasha la Simba Day, tamasha ambalo linaibua hisia nyingi, tamasha ambalo linakuwa na moment kubwa. Kwa hiyo watu wengi wametarajia kila mmoja wapo aweze kufika tamasha hili. Ndio maana hata siku mbili baada ya press release ya kutoa ratiba ya kimatukio kuelekea wiki ya Simba Day, umeona tiketi zimekuwa sold out, na hivi ninavyokuambia VIP A zinakaribia kuisha na wanaelekea kwenye VIP B. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu wanunue tiketi kwa wingi. Kuna jamaa zangu kutoka Kigoma kule wana basi 4 wanakuja nazo, wameanza safari toka jana. Kwa hiyo hivi kesho watakuwa wanaingia Dar es Salaam. Kuna wengine wanatoka Mwanza, Musoma, Tarime, kuna wengine wanatoka hapa Kasulu, wengine wanatoka Kibondo, kuna wengine wanatoka Tanga, Musoma, Morogoro, Dodoma na maeneo mengine ya jirani ya Dar es Salaam.
Kuu hiyo ya Simba Day.
Wanakuja kusherehekea na sisi wana Dar es Salaam hapa Kwenye kilele cha Simba Day. Ni siku ambayo kila mwana Simba huwa analala akiota kutamani kushiriki. Mimi binafsi kwenye maisha yangu nimekosa Simba Day mbili tu, zote 13, 12 nimehudhuria. Kwa hiyo hii ya 14 ikinikuta niko hai nitahudhuria kwa mara ya 13. Kwa hiyo na hizo ni mbili nilizokosa, moja nilikuwa South Africa na moja nilikuwa naugua, naumwa nikaangalizia nyumbani. Kwa hiyo
Kwamba sio tu ulikuwa hapa ukaamua ukose, kuna sababu.
yeah, kuna sababu. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo ni tukio kubwa ambalo litakuwa limesheheni, limeambatana na matukio tarehe 29 pale kesho kutwa Jumamosi tutakwenda pale Yombo kanisani pale Buza kanisani kwa ajili ya kuzindua rasmi kwa matawi yote Dar es Salaam na mikoa jirani. Tunawaalika pale kwenda kuzindua na kilele cha Simba Day, Simba Week kitaanzia pale. Amsha amsha takuwepo matukio mbalimbali. So far wasanii wameshatangazwa, kina Tundamani, Meja Kunta ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform siku hiyo. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Simba Day inasubiriwa kwa hamu. Lakini pia kuna matukio ya kijamii, kwa mfano kujitolea damu, nami ni mmoja wapo nitajitolea damu. Lakini unaona pia kwenda kutembelea vituo vyenye uhitaji, watoto yatima, orphan centers, lakini pia mama wajawazito wenye uhitaji hospitalini. Tumeona kwamba ni sehemu ya sisi Simba Day kushiriki, nami nikiwa kama msemaji wa Simba VIPA tutashiriki na wenzangu wa Simba VIPA kwenda kutoa mahitaji yetu ya sabuni na vitu vingine ambavyo vinahitajika za kijamii kwa kwenye center mbalimbali za Dar es Salaam za watoto yatima, lakini pia kuna hospitali zetu za Amana, Mwananyamala, lakini pia Temeke hospitali, lakini pia Muhimbili Hospital. Hiko yote ni sehemu ya kurudisha fadhila kwenye jamii, giving back to the society. Kuna watu watamani kushiriki nasi kwenye tamasha hili, lakini kutokana na changamoto za kiafya wameshindwa kushiriki na sisi. Kwa hiyo tunataka tukaoneshe love, tukaoneshe mapenzi, tuwapelekea kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, tuwapelekee. Hiyo ni sehemu ya sadaka kwetu. Lakini pili, tutajitolea damu, na mimi nitajitolea damu kujali maisha ya watu ambao wanahitaji, ili iwe ni baraka kwa tukio ambalo tunakwenda kulifanya. Umeona Simba semaji la Kafu ambaye ni Ahmed Ally, msemaji wa nchi, msemaji wa klabu namba 7 barani Afrika, msemaji wa timu ambao inashiriki Super League, msemaji ambaye ni msemaji mwenye timu yenye fan base kubwa duniani kuliko timu yote hapa Tanzania.
Msemaji wa nchi tena.
Lakini unaona amezungumza namna ambavyo ametoa ratiba, namna ambavyo kutakuwa kuna siku ya kupiga mnada kile kibegi ambacho kimetaradadi, na kibegi hicho kimesababisha paka tamasha la wenzetu upande wa pili kudoda. Umeona kibegi kimetaradadi wiki mbili, kilikuwa maarufu sana. Umeona?
Hapo hapo dokta, wanasema kwamba mmeweka kiingilio kidogo tofauti na watani zenu kwa sababu nyie hamjiwezi, wenzenu wanajiweza, ndio maana kiingilio kikawa vingi.
Sio kweli, sio kweli. Sisi tumekuwa ni watu ambao tunajali sana fan base tulionayo. Unanielewa? Ukiangalia mwaka jana Mohamed Dewji Mo aliweka 10,000. Nani Simba Sports Club aliweka shilingi 10,000. Mwekezaji akasema hapana, bado na mapenzi na hii klabu. Nataka kila mtu apate nafasi ya kuja kushiriki kwa moja wengine kuiona klabu yake. Tukashusha mpaka shilingi 5,000. Hata saa hizi Simba ilikuwa inataka shilingi 10,000. Bosi akakataa, sema sihitaji. Nataka mwana Simba aje kusherehekea Simba. Sio kwamba 10,000. Sisi hatuwezi kuwa ni timu ambayo tunategemea tu tamasha Simba Day ndio iwe source ya kipato. Hapana.
Kwa Simba Day nani unatamani kumuona sana Dr. Mohamed?
Mimi natamani kumuona rafiki yangu Konde Boy Luis Jose Miquissone. Nimemiss sana, nimeongea.
Umemisi. Wana Simba mlikuwa mnalia, yani Miquissone, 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 Miquissone.
Nilimpigia simu tukaongea zaidi ya mara mbili, akaniambia Doctor, don't worry, next season I'll be there in Tanzania. Kwa hiyo mimi nilikuwa naye ndani kabisa, akaniambia don't worry, and I'm in love with Simba Sports Club.
Kumbe ulikuwa naye kabisa.
I love you fans. I love Tanzania, it's a good place for me to live. Kwa hiyo don't worry, I'll be there. Nikasema alhamdulillah. Sijapita siku mbili ikatangazwa, nikashukuru sana.
Ametangaza.
Kwa hiyo ni mtu ambaye na shauku ya kumuona Jose Luis Miquissone Konde Boy. Yaani sasa hivi amepostiwa na Simba na anaonekana yuko Uturuki.
Alafu anasema amenenepa.
Anaonekana yuko Uturuki, lakini bado mimi siamini kama kweli yuko Simba mpaka dakika hii.
Dokta anasema amenenepa Miquissone.
Hapana, hizo ni propaganda za upande wa pili za upinzani ambazo hazina mashiko, na sisi focus yetu wiki hii ni kufocus na Simba Day, na utaona tofauti iliyopo. Nakwambia, nakuhakikishia, nakuapia. Saa 3 kamili asubuhi ule uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa umejaa na viongozi wameandaa skrini 4 kubwa za dharura. Kama utakuwa umejaa, watumie option ya uwanja wa pili wa Uhuru pale kufunga skrini kubwa kwa ajili ya ku overcome wale watakao the rest of them, watawapeleka kule kwa ajili ya kuangalia matukio kule. Kwa hiyo ni siku ambayo tunataka tuionyeshe Afrika na dunia kwamba sisi ndio waanzilishi wa jambo jema, na sisi Simba sio timu ya mchezo mchezo. Na itakuwa ni jambo la kushangaza wewe mwana Simba kwa Dar es Salaam, kiingilio cha shilingi 5,000 nauli yako 500 kwa na kodi pale Temeke, ukose tukio hili kubwa la kimichezo na la kusisimua barani Afrika. Siku hiyo nchi itasimama kwa muda wa masaa 24.
Kutakuwa hakuna tukio yote ile wala training ya aina yoyote ile mpaka Simba Day iishe. Kwa hiyo kikubwa tuwaite kule.
Asante. Dokta, tunza sauti hiyo, kuna jambo kubwa. Bana, nimezungumza mengi kweli kweli hapa na Dr. Mohamed Hamis. Tumepita kwenye uchambuzi kidogo, lakini jambo kubwa zaidi ni kuelekea Simba Day. Wenyewe nakwambia unyama ni mwingi. Tunaona hamsha hamsha mitaani, meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally akiendelea kufanya kutembeza kispika kile. Mambo ni mengi kweli kweli kuelekea Simba Day. Natumai utakuwa umeenjoy. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma kamera ni Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Ni kuacha na habari njema za vijana Real Estate, wanauza viwanja ambavyo tayari vimekwisha kupimwa. Fika pale Tegeta Tanzania Chief House ghorofa ya kwanza, ujue namna bora ambavyo unaweza kupata viwanja hivyo. Lakini pia Mpenja Baba Shop. Bana Dr. Mohamed, naongea hapo unisikilize. Mpenja Baba Shop wanapatikana Tabata karibu na chuo kile cha St Mary's. Ukitaka kwenda kunyoa hizo nywele zako kama zimerefuka hivi, sasa ukazipunguze kidogo. Mpenja Baba Shop pale. Wana balaa?
Nimeshapita zaidi ya mara mbili na nimeshanyoa pale zaidi ya mara mbili.
Inabidi siku tukafanye jambo.
Ya, nimeshafanya paka pia scrub pale. Wana kila huduma nzuri ambazo zinatakiwa kufanya kwa ajili ya kupendeza, kuwa na muonekano mzuri wa kuvutia kama ndio nao mimi. Kwa hiyo hata mimi hizi ndevu zinatakiwa kukua na nywele pia nitapita pale nitafanya yangu, then nitakuwa safi nikiendelea kuisubiria tukio yenyewe ya siku ya Jumamosi ya tarehe 29 kwenda ku happen na wenzangu. Lazima nipite pale nipendeze, nionekane kijanja pale Baraka Mpenja Baba Shop. Ukishakuwa na muonekano wa kijanja, confidence inakuja automatically.
Kabisa. Nikuache na ulinzi wa K4S Security. Mabingwa wa ulinzi wafuate kwenye mitandao ya kijamii, wanapatikana at K4S Security. Ukitaka ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa kitu chochote, wewe jambo jema ni kuwafuata K4S Security.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.